Kuna vitu mule vikipata hitilafu inakuwa kutengeneza kwake inakuwa ni ngumu sana, hata kuwaka pia inakuwa ni ngumu.
Na ilikuwa ni simu aina gani?
Ilikuwa iPhone 11, macho mawili ile iPhone 11. Baada kwa hivyo sasa yule msichana karudi kwake akawa na mawazo kwa sababu ndo anamtegemea yule mwenzake, akahangaika kwa mafundi tofauti tofauti. Mimi mpaka simu inafikia kwangu mimi nilishapita kwa mafundi kama wanne hivi. Mpaka anapiga simu yule bwana, rafiki yangu ana simu, naomba please kama unavyonitengeneza mimi simu zangu, naomba na yeye umfanyie hivyo hivyo, ana shida kubwa sana. Na kuja naye hapo baadaye nikamwambia sawa kweli. Baadaye wakaja hapo, bwana kaka, samahani, mambo vipi simu bwana, wewe ndo mtu wa mwisho, yani wewe ndo last option. Ukishindikana wewe mi basi tena nitakuwa naweza kana nika hata yani maisha yangu yakaharibika zaidi ya hapo unavyofikiria.
Yaani kwanza simu iliharibika kioo au simu iliharibika nini?
Ilipasuka kabisa, ilipasuka kabisa, yani ilikuwa yani si nikwambieje ile simu. Kulikuwa na simu moja hivi, kuna iPhone 13, 13 Pro Max, 13 Plain ipo nayo hapo. Sasa ile simu muonyesha. Ilikuja nayo ina kesi vile vile, yani ilivyopasuka kwamba uwezi tena kuitengeneza ile simu ikarudi katika bodi yake yale ya kawaida. Yani ilikuwa nyuma, bodi limepinda, kioo kimepasuka. Kwa hiyo na haikuwa hiyo kwa sababu alipigiza hivi sana kwa kutumia nguvu. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo, umeona simu mfano wake ilikuwa kama hivi. Hii ni umeona nyingine nimeletewa hii. Hii ni iPhone 13 Plain na nimeletewa jana.
Mtu naye anataka ipone.
Hii na kesi yake nayo mambo hayo ya wivu. Hii nayo imepigwa chini. Umeona kama hivi mashine yake ndani huku nimeitoa, na nimesafirisha jana kwenda nje kurekebishwa. Kwa hiyo hapa huyu anataka vitu vyake vyote, simu yake ipone ikiwa iko nzima. Sasa mfano wa hiyo simu ilikuwa kama hivi nayo. Umeona kesi zake hizi. Nikaa nimeletewa. Umeona bwana, nikamwambia sawa, ila hii simu kupona kwake naomba unipe siku 4. Siku 4 mpaka 5. Akasema mimi haijalishi, ila naomba ikipona hiyo simu mimi nitakupa zawadi kubwa sana fundi.
Yaani huyo mdada alikuwa anataka ipone simu kama simu au alikuwa anataka vitu vya ndani ya simu ndo vije kuonekana?
Simu ikipona si ndio vitu vya ndani vitaonekana? Yaani simu yake ikipona itakuwa inafanya kazi.
Simu kama hii ipone kila kitu kirudi.
Inapona, inapona. Unajua yani kwa sababu ndio maana nilirudi huku Tanzania kuja kudili na vitu kama hivi. Kwa sababu unajua watu wengi wanapata tabu mpaka naamua kuja kuinvest huku Tanzania kwa sababu watu wengi wanapata tabu. Kesi kama hii kwangu hii ni ndogo sana.
Professional.
Yani sio nikwambie for qualified kabisa yani. Umeona simu. Umeona bana. Kwa hiyo akaleta pale, nikamwambia naomba unipe siku 4 mpaka siku 5. Akasema basi haina shida. Na iacha, nikamwambia wewe iache. Rafiki yake akamwambia bwana Mpipi please Mpipi, yani nakutegemea usiniangushe. Nikamwambia usijali kuhusu hilo. Nipeni siku 4 mpaka 5 simu itakuwa sawa. Basi nikachukua simu nikaifungua kama ninavyofanyaga, kaanza kuhamisha vitu vyote au sio bwana, kutia katika bodi nyingine. Nikajaribu kufanya swap, body swap ile, nikahamisha vitu vyote kwa ustadi mkubwa kabisa. Ile mashine sasa kwa sababu ilikuwa imepinda, ikabidi niitume. Nikaituma Dubai ile mashine. Kuna watu ambao wanashirikiana nao kwa Dubai kule.
Kwa mashine imepanda ndege au umetuma kwa njia ya simu?
Kwa ndege, mbona ndege? Mbona ndege? Kuna watu kwenda kuchukua simu kule, watu wetu nao. Nikamwambia bwana ifika mpelekee mshikaji pale. Nikaenda kule, kupelekwa. Alafu bwana ikafiksiwa baada ya siku 3 nadhani. Ikatumwa tena huko. Mimi nikaipokea, nikajaribu kuitest pale, kuwasha ikawaka. Kuwaka, nikaangalia mazingira yote yako sawa, yako sawa. Nikampigia rafiki yake, bwana, mwambie rafiki yako simu iko tayari.
Kwa hiyo nakurudisha nyuma. Hiyo bodi ya ndani uliweka tena katika iPhone 11 au ulibadilisha mfumo? Yaani ni mashine ya ndani ambayo ndio ilikuwa ina matatizo, sio?
Simu nzima ilikuwa na tatizo. Na ndio maana nikajaribu kufanya body swap kwa sababu kwa body ile lile simu isingeweza kufanya kwa sababu ilikuwa na panic. Kuna ugonjwa mmoja unaitwa panic kwenye simu. Kwa hiyo nikisema ningeweka kwenye body ile lile asingeweza kutumia, maana kuna ingekuwa inazima na kuwaka. Kwa na baada ya dakika 5 simu inazima inakuja inawaka. Kwa hiyo kwa usalama zaidi ilikuwa lazima nifanye body swap, nibadilishe body, niweke katika body nyingine ndio ingekuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo tena ukaweka katika bodi nyingine ya 11.
Ya 11 hiyo hiyo nikatoa, nikahamisha kwenye bodi nyingine. Mashine ilivyokuja nikaikaa, nikaikagua pale, nikaiacha one pale, nikanipiga piga muziki. Kwa sababu baada ya kujiridhisha mwenyewe kwamba iko tayari, nikampigia rafiki yake yule ambaye yule amemkutanisha na yule mtu, bwana simu iko tayari. Yule rafiki yake bwana akafurahi sana, akasema sikia tunakuja. Nikamwambia sawa. Akampigia rafiki yake kwa sijui ndo kwa furaha ikabidi aje yeye haraka haraka. Bwana simu yako hii hapa. Akachukua pale, kaikagua, kana furaha sana, akasema subiri nakuja. Nikamwambia njoo basi kwanza tuongee. Akasema subiri nakuja, subiri nakuja. Akaondoka. Mwana bwana akasema sawa, nikampigia rafiki bwana amekuja rafiki yako, anaona sijui ndo furaha, ameondoka, akasema turudi baadaye. Ah, ni shida Musa, mwache aende.
Kwa hiyo hapo alikuwa bado hajaanza kukulipa.
Bado kabisa, yani ilikuja kwa tu simu, akamwambia Siamini, yani unajua ile alikuwa na mshangao, ah wow jamani, asante sana, nakuja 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 nakuja. Nikamwambia poa, namwamini. Akaondoka na ile simu. Naona kuondoka nayo ile simu, nikakaa mpaka jioni, nikampigia yake vipi, akasema bwana atakucheki usijali wa nini. Yaani nikalala. Kesho yake asubuhi ilikuwa mida kama saa 3 hivi. Akanipigia simu. Oh, uko wapi? Nikamwambia mimi nenda ofisini kufungua ofisi pale. Akasema sikia basi, ukifika pale kuna rafiki yangu anataka umrekebishe simu yake, alafu njoo tumalizane. Nikamwambia wapi? Mimi niko Bagamoyo huko Mapinga. Nikamwambia huko mbali lakini fresh, kwa sababu mteja wangu pia kuna issue yangu naifuata huko, so issue. Alafu pia tunafanya delivery za ufundi. Akasema sawa, wewe njoo. Ni kweli. Nikapanda zangu ndio pikipiki ili niwahi haraka mpaka Bagamoyo.
Mpaka Bagamoyo.
Fika pale, fika mpaka pale sasa, kwa sababu nini ile bolt ilikuwa ndani kule haingii. Akasema bwana tumalizie tu hapa hapa. Tukamaliza pale, nikachukua barabara nikaenda mpaka ndani zaidi, maana ndo anapajua kule ndani kule. Kaenda bana, vipi bado sogea tena kidogo. Sasa tumefika sehemu naona yani hamna makazi yale ya watu yani, mpaka sehemu open hivi. Mtu amesimama na watu kama watatu hivi wanne wamesimama. Fika pale bwana, fresh fresh vipi fresh bwana, nakushukuru sana asante. Ah, poa. Twende basi kwa hiyo shoga yako ili mimi niwahi kurudi dukani.
Yaani yule msichana ambaye simu yake ilipona alikwambia ana mteja mwingine.
Ilipona Anasema na mteja mwingine njoo umrekebishie afu tumalizane na ile issue yangu. Nikamwambia sawa. Sasa kufika pale nikakuta kama watu wanne hivi. Nikamwambia bwana vipi? Fresh. Yuko wapi mwenzako? Ngoja tutaenda. Akaniambia ngoja tutaenda. Akawa anaongea na yule kaka mwingine, sijui alikuwa anaongea nini. Fika pale akamwambia sikiza, nikamwambia mpi bwana, mimi bwana kiukweli kabisa, umenitengenezea simu yangu, nina furaha yani sijui nikuelezeje furaha nilokuwa nayo, kwa sababu hii simu ilikuwa na matatizo makubwa sana, afu kuna vitu ndani ya simu vilikuwa ni important sana yani. Yani nimehangaika kwa mafundi, lakini nilivyoelekezwa kwako vile na nikaacha pale, yani bado pia nilikuwa sikuamini kama simu yangu ingeweza kupona. Kwa furaha nilokuwa nayo mimi bwana, uliniambia kwamba unataka 540,000. Nikamwambia ndio. Akasema sasa mimi furaha yangu nilikuwa na kiwanja changu hapa, nilikuwa nataka nikukabidhi na kisheria kabisa. Nikamwambia wewe bwana.
Kwa hiyo simu, kwa sababu umetengeneza simu 11, anakupa zawadi ya kiwanja.
Nikamwambiaje? Nikamwambia mimi nitakuhadisia hiyo story. Nikamwambia bwana sikia nikwambie bwana, mimi naona hii michezo nakuletea mimi bwana, nipe hela yangu. Akasema hamna. Kweli vile mwanasheria si hapo. Nikamwambia yeye ni chuo kiwanja application je mbele ile la watu mimi. Akasema kweli mwanasheria huyu hapa. Kweli nikaangalia kwa yule kaka yule, kweli mwanasheria na miuli sijui ni. Nikasema bwana kwa nini sasa unafanya hivi? Sija kama tatizo haya hapa, mwisho wa siku tukaanza kugombania mambo haya mimi sipendi. Akasema hamna, wewe kuwa na amani. Mimi nahisi zawadi ni wewe ndio inaweza kukufaa. Basi.
Yaani kisa simu.
Kila simu. Nikamwambia sasa kwa nini? Mbona ndo akaja kunielezea sasa upe kwenye hiyo story sasa hiyo bwana ilikuwa mpaka zaidi.
Kwanza turudi hapo. Kiwanja pale ukakabidhiwa. Cha ukubwa gani?
Kilikuwa ni miguu 20 kwa 20.
Mwanasheria kila kitu muhuri.
Pale pale muhuri pale nikasaini nini. Mbona bwana sasa nikasema sasa mimi mbona sina shahidi? Akasema sikia mimi mwanasheria hapa yupo. Wewe kama unataka ushahidi sawa, lakini mimi huyu mwanasheria atamaliza kila kitu. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli pale tukaja nikasaini pale, kaunga muhuri wake bwana. Akaambia naizaba document kama unataka kubadilisha jina wewe mwenyewe tu.
Ukachukua na makaratasi yako ukarudi.
Full. Nikachukua karatasi zangu. Sasa nikamwambiaje? Nikampigia kwanza rafiki yake nikamwambia hivi, oya rafiki yako mbona sijaelewa mchezo alonichezea? Akasema amefanyaje? Nikamwambia unajua ameleta Bagamoyo huko mimi sielewi, usiokanitia katika matatizo ndugu yangu. Akaniambia kwani kuna nini? Nikamwambia rafiki yako huyo. Mimi bwana amekuja kunipa kiwanja huku kuhusu ile issue simu yake iliyomrekebishia. Akasema wewe usiniambie. Nikamwambia ni kweli, hebu mpigie hapo bwana wewe uwe kama shahidi. Akampigia pale pale. Akamweka rafiki yake baada ya kupigiwa akamweka loudspeaker. Amekwambia niko naye hapa mpipi. Vipi imekuaje bwana, mimi naona bora nimpe kiwanja changu kile cha Bagamoyo kile. Kwa fulani alikuwa kwa sababu ule mshua asingeweza kunielewa zile message nini na zile evidence. Sasa mtu amekusaidia katika maisha yako, kwa nini leo usimnufaisha katika maisha yake? Nawe ana kumbukumbu kwamba kazi aliyoifanya ni kubwa na ina thamani kiasi gani. Basi
Yaani ina maana baada ya simu kupona akaenda kumuonyesha yule sponsor, then ugomvi ukaisha. Kwa hiyo kwa furaha akakupa hii kiwanja.
Sasa ndo akaniambia akasema hivi, mle kwenye simu kulikuwa kuna zile message ambazo yule jamaa wa mwisho ametuma. Na jamaa na sister the jinsi alikuwa anamkataa yule mshikaji kwa maana mimi sitaki na mtu wangu na nini. Kwa hiyo mwanafunzi mwenzake ambaye alikutwa mara mwisho pale.
Yule mshikaji mwanafunzi mwenzake.
Akasema Ngoja nimuonyeshe zile message aone kwamba mimi jinsi gani nilikuwa namkataa yule mshikaji mwanzo mpaka mwisho, mpaka yeye kutuma ile message ya hasira ile kwamba unaona kwa unasamini nyuma magari sijui nini. Ndo akamuonyeshea kweli kulikuwa na chat ndefu sana. Yule bwana mdogo alikuwa anamtongoza sana yule binti yule. Binti afa alikuwa anamkataa, anamuignore. Kwa hiyo zile message zile ndo kao uhai sasa kulirudisha penzi lake kwa yule ndo sponsor wake. Umeona bana?
Kwa hiyo binti kwa furaha yake akaamua kukabidhi kiwanja yeye mwenyewe.
Nakwambieje? Mimi kwanza sijaamini. Sasa nikamwambia inakuwaje yani hivi? Akasema hamna, wewe chukua, yani nikwambie kitu, nimejua vitu vingi kuliko hata hichi kiwanja ninachokwambia. Nikasema oya wewe sponsor huyo ana hela aise. Akamwambia nimejua vitu vingi kuliko yani hiki kiwanja. Akasema hiki kiwanja ni kama, si nikwambie, ni kama yani ni kama lunch yangu tu nimekupa. Nikamwambia wewe acha basi hela.
Wow.
Akasema kia Mungu nakwambia chukua kilo safi. Basi tukaandikishana pale na mimi mtap kurudi nyumbani, kuna baba zangu mmoja una sherehe, nikampigia, kampa documents zisome, akasema hizi ziko fresh kabisa. Hizi ziko fresh kabisa. Ni wewe tu hapo kama unataka kubadilisha sijui jina huko nini.
Kwa after hapo kiwanja chako bado unaendelea kwenda kukitembelea.
Nacho mpaka kesho.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani au ilikuwa ni mwezi gani?
Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11.
11.
Mwaka jana mwezi wa 11 ilikuwa.
So yule binti alikwambia bali aliahidiwa nini na sponsor ni baada ya ile simu kupona kumuonyesha evidence?
Sasa pale kwa sababu yule binti alikuwa pia ni mjamzito, alikuwa na mjamzito. Kwa hiyo yule yani huko mbele sikujua, lakini niambia bwana mimi kwa sababu nilikuwa mjamzito afu baada ya kupata situation ilikuwa lazima nimuonyeshe ushahidi ili mzee aendelee kuprovide. Umeona? Sasa ingeshindikana kama yake mimba ningeelewana nani ile mimba yangu.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa lazima nimuonyeshe ushahidi ili aendelee kunihudumia, afu niko na kiumbe cha kama miezi mitatu tumboni. Kwa hiyo akamwambia bwana amesuia alimnunulia gari nyingine, mara alikuwa na gari yule binti. Akasema amnunulia gari nyingine, sijui yani zile ahadi nyingi, sijui atapelekwa wapi huko, yani vitu vingi. Akamwambia yani hii fulani ulikuwa nayo wewe chukua tu hichi kiwanja. Nikamwambia sawa.
Na alipambania kweli.
Na yani alinionyesha zile message za yule kijana. Kiukweli alikuwa yule binti alikuwa sasa sijui sponsor kwa ile situation, binti kweli alikuwa amenyooka, yani kwamba alikutaka kuunganisha mahusiano yao. Yani ya yeye kijana na yule mzee. Kweli alikuwa yuko straight na yule mzee. Na hicho ndiye ndio kilichomsaidia. Lakini kama angekuwa hajanyooka hivi, basi angeweza kukosa kila kitu. Mimba angelea mwenyewe na maisha mengine angeendelea mwenyewe kuprovide huko.
Ingeweza kuwa mabaya.
Mabaya zaidi kwa sababu alikuwa na hasira yule mzee.
So I think hiko ndio kitu ambacho nahisi hawezi kuja kukisahau tokea ulipoanza kufanya hizi kazi za uuzaji simu na utengenezaji.
Yani katika story ambayo nikielezeaga na kuaga na amani na furaha, hiyo ni moja ya story ambayo kila nikikumbuka hivi yani nakumbuka na naamini kwamba kumbe kazi yangu ina thamani kubwa sana katika jamii. Yani kumbe kazi yangu inaweza ikapatanisha kitu kikubwa kwa watu pasipo mimi kufahamu.
Wow.
Naweza mimi nilichukua tu kawaida kwa sababu nilikuwa naangalia hela yangu, jua 540,000 pale nishapiga pale gharama zangu hizi, natoa hapa natoa hapa, nabaki na kesi. Kumbe mimi mawazo yangu ya kipesa tofauti na mwenzangu mawazo yake ya kiutu. Maana yule amenifanyia mimi utu, mimi nilikuwa nawaza pesa. Bwana bwana, ningekoma bwana, usiondoke bwana, njoo bwana, uenda na simu yangu, nilipe nenda na simu yako.
Yeah.
Ningeweza kukosa kitu kizuri, lakini subira pia baada ya kumwamini bwana wewe nenda, uaminifu nao kwa amenichangia. Kwa sababu ningeamua kumzuia bwana, sikia bwana, nilipe hela yangu nenda na simu yako.
Yeah.
Kwa hiyo angeweza kunipa 540,000, lakini kumbe nilikuwa nimekosa kitu kikubwa zaidi.
Na iko kiwanja ya simu ukipiga mahesabu, una mpango wa kukiuza au itabaki kuwa kama kumbukumbu katika maisha yako?
Ardhi haiuzwi.
Na kwa mfano kupiga mahesabu ya kuuza, unaweza kuuza paka shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi pale, yani pale amna pale naweza nikala kama kwenye milioni 15 hivi.
Kwa hiyo ni 11 nakupa 540,000 inaweza kukupa milioni 15.
Lakini sasa inaweza kupa zaidi ya hiyo ukiwa mwaminifu, ukiwa mvumilivu, ukiwa umenyooka yani.
Unathamini kazi, unathamini wateja
Yani ukiwa katika hizo njia unaweza kupata zaidi, kwa sababu kwanza watakuja watu watainvest kwako kwa sababu tu ya uaminifu wako, kwa sababu tu wafanyaji wa kazi vizuri. Mimi kuna taasisi mbili nafanya nazo kazi sasa hivi. Yani yule bosi wafanya kazi wake wote ile kampuni. Simu
kwa ajili ya utengenezaji na uuzaji.
mule kuna wanaiti wao mule, kwa simu zote zikiharibikaga mimi ndo napiga simu, bwana zinakuja simu tatu leo hapo, tutazifix, tutaandikia invoice sawa sawa, nazifix na warudishia. Yani kwa sababu tu ya huo uaminifu. Kwa hiyo tuwe waaminifu, tuwe wa kweli, tusiangalie tu leo. Mimi kazi nataka niifanye je kumrithisha mpaka mwanangu, ndio lengo kubwa, na ndio maana hata wateja wangu wote popote pale utakuta mteja analalamika eti mipipi sijui aleki wewe nyoka, hakuna hata siku moja, kwa sababu una lengo kufanya kazi mpaka uzeeni.
So genius. So tunashangaa hata itaweza kukupatia gari.
Sasa kwenye hii, kwa sababu huyu dada naye huyu sijajua, ila nimemwambia bana simu iache naye nipe siku mbili. Hapa mashine yake nimetuma, nasikilizia watakapoifikisha kule wataipima, wataangalia ili imeathirika vipi zaidi. Kwa hiyo sijajua naye furaha yake, naye ameondoka hapa hajaamini bwana, naomba yeye ni kweli, nikamwambia wewe uwe na amani tu, nenda.
Na issue ni ya sponsor, ameona message ameivunja.
Sasa hii confidence kwa sababu huyu wewe hajataka kunyooka, ila amebeba simu imepigizwa ukutani mara tatu. Sijajua kesi yake kubwa ilikuwa ni itakapopona ndio mtu jua furaha, mtu anakuambia ukweli.
Yeah.
Bwana unajua ilikuwa nini? Hiyo ilikuwa hivi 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 na hivi, unajua kumbe nilitengeneza simu ambayo inaikuwa na kipengele hiki hiki na hiki. Ndio kama yule dada hivyo hivyo. Baada ya kupona ndo akaanza kuniambia bwana hii simu ilikuwa na A B C D.
Lakini mwenyewe anataka evidence zote zirudi za umu.
Zinarudi, yani zinarudi na hii simu mpaka itakapopona. Nitakutumia kwenye nitakupiga picha, nitakutumia bana ile simu yetu ambayo ulikuja juzi dukani ukaona imeharibika kabisa, ndio hii hapo. Nitakuchukulia before and after uone.
So after hapo yule mwanafunzi au imeongeza nini katika biashara yako, uaminifu wako vipi, watu wameongezeka before ya kuitengeneza ile simu ambayo ilikupatia kiwanja?
Sasa namshukuru Mungu, yule dada ameweza kunikutanisha karibuni na marafiki zake. Yani ukiangalia katika simu yake, yani wale rafiki zake na ndugu zake ambao wanatumia iPhone, nadhani wote kila nikipiga simu nipe namba yako na fulani, nipe namba yako na fulani, nipe namba yako. Kwa hiyo wanafunzi zake wote ambao wanasoma nao wanatumia iPhone, simu zao zikiharibika, wao wenyewe, yani wao wenyewe wakiona wanakuwa washajua. Hata wanaona sasa hivi wakiona hii interview wataona oya wewe mbibi umemuona yani hivyo yani. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, ananipa wateja wengi, amenipa wateja wengi mpaka sasa hivi naendelea kufanya naye kazi yeye, familia zake, wanafunzi zake wote wanakuja dukani kwetu, tunafanya nao kazi fresh kabisa.
Na uaminifu of course umeongezeka. Hata mimi yani uje kitu kupona, kila kitu kirudi, kitu kiwe kama hivyo, useme kila kitu kinakuja kurudi, ujue ni kitu ambacho yani ni so genius.
Sana.
So ndo nahisi ile knowledge ambayo umeichukua nchi za nje huko. Tunajua sasa hivi pia kuna wauzaji mafundi iPhone wengi pia ni waongo, na kuna wauzaji wengi pia iPhone wanauza hadi iPhone fake, unajua. So uaminifu umeongezeka by the way.
Sana umeongezeka kwa sababu mimi ni bingwa kumodify. Yani umeona hii simu, yani nina uwezo pamoja imekatika hivi, yani namshukuru Mungu katika sehemu ya kumodify haya mabodi ni hatari sana. Yani hii inaweza nikaiunga hivi, nina uwezo hii kuiunga na nikampa akatumia, ila kwa sababu kuna vitu vingine humu vitaleta shida nikiendelea kutumia hii, kwa inalazimika kumbadilishia katika bodi nyingine. Kwa hiyo kwenye upande wa kufanya modification hivi namshukuru Mungu.
Yeah. So na nahisi baada ya kupona hii pia tutarudi kwa mara nyingine.
Nitawaita tena muone jamani, kile nilichokwambieni nadhani mmekiona. Nitawaita tena.
So chochote cha kushare kwa watazamaji ambao wanakutazama, labda duka lenu liko wapi and stuff.
Sisi tupo Sinza Mugabe, pembeni ya shule ya msingi Mugabe hapa. Ukifika mataa pale, kuna namba zetu zitakuwepo hapo. Ukifika mataa pembeni ya shule ya msingi, yani kutoka gate ya shule ya msingi ofisi inayofuata ndio duka letu lilipo. Pia tunawashauri sana Watanzania mafundi ambao sio waaminifu wamekuwa wengi, kwa hiyo wasitusababishie wote tukaonekana hatujaaminika. Sisi wengine bado tuna ule uaminifu wetu wa kuzaliwa nao, na ndio maana tunapata zawadi, tunapewa vitu ambavyo hatujatarajia kupewa katika maisha yetu kwa sababu tu ya uaminifu. Hicho tu nawasisitizia mafundi wenzangu.
Duka lenu linaitwaje? Na katika mitandao ya kijamii mnapatikana kwa majina gani?
Hii ni Mipipi iPhone Service. Yani huko duniani wanaona, huko mtandaoni wenyewe balaa wanaona Mipipi iPhone Service liko shule ya msingi Mugabe. Mipipi iPhone Service. Tunapatikana Sinza Mugabe, pembeni ya shule ya msingi Mugabe. Yaani nikisema pembeni maana yake baada ya gate, ofisi inayofuata ni ya kwetu sisi.
Asante sana.
Karibu sana, karibuni sana. Hii simu ikimalizika nitawaita tena.
Haya.